Tukiwa tunaishi katika kitabu At-Targhib wa At-Tarhib, sehemu ya At-Tarhib min tarki sunna wa irtikabu al-bid'a, makemeo yaliyokuja katika kuwakemea watu kuacha bid'a na mapendekezo yaliyokuja katika kuwafanya watu washikamane na mwendo wa Mtume ambao ni sunna. Na leo inshallah tunaingia katika hadithi nambari 79 kwa darsa nambari 30. Na hadithi ya leo ayuha al-ikhwa ni moja katika hadithi nzito sana kwa sababu ya kuifahamu kwake. Idhan, kwa kadri Mwenyezi Mungu atapotupa uwezo wa kuizungumza na kuifafanua, tutaweza kuelezana insha Allah. Kwa sababu hadithi hii wameichukua baadhi ya watu na kuifanya ni sababu ya kufarikisha umma. Hadithi hii wameifanya kama ni dalili ya kufarikisha na kugawa umma, kwa sababu Mtume sallam kasema hivyo, hali ya kuwa Mtume amesema hadithi hii katika namna ya kutoa habari na kuonya, sio kuamrisha. Nitatoa mfano. Kwa mfano, baba akiwaambia wanawe, nisije nikafa mimi mkaondoka hapa, mwingine akawa mwizi, mwingine akawa mlevi, mwingine akawa mzinzi, mkagombana, mkagombania mirathi, mkashtakiana. Maneno haya vijana wakayakamata. Baba alipokufa akasema kwamba baba akasema mwingine atakuwa mzinzi, mwingine ataiba, mwingine atashikiana, kwa hivyo ndio tunafanya baba alivyosema hivyo. Hadithi ni ya Muawiya radhiallahu anhu. Na Muawiya ni nani? Akiitwa Abu Abdurrahman kunya yake, lakini jina lake ni Muawiya ibn Abi Sufyan as-Sahabi ibn Sahabi ibn Harbi ibn Umayya ibn Abd Shamsi, inakwenda kama kabila ya Makureish, inakwenda mpaka nakutana na Al-Umawi. Na mama yake maarufu akiitwa Hindi binti Utba bin Rabi'a bin Abd Shams. Umayya yeye pamoja na baba yake akiitwa Abu Sufyan, maarufu vile vile katika Uislamu. Kwa hiyo yeye pamoja na Abu Sufyan baba yake na nduguye akiitwa Yazid ibn Muawiya, wote hawa ni masahaba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Watu hawa inasemekana walislimu katika Umratul Qada, na kuna kauli kwamba walislimu katika Fathu Makka, kauli hiyo ipo, na inasemekana vile vile katika Umratu al-Qada, lakini wakatama Islamu, walificha kwamba Wameslimu. Kama ni katika Umratul Qada walijificha kwamba Wameslimu, wakaficha kwanza. Muawiya amepigana na Mtume wa Mwenyezi Mungu vita pamoja naye vingi, na Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa Muawiya ghanima nyingi. Sijui kama tunafahamu nini maana ghanima. Ghanima, Mahmud, unajua maana ghanima? Watu wanadhani labda sahani ya wali ndio ghanima. Ghanima ni ngawira, ni mali zinazokamatwa katika vita vya Kiislamu, vinapelekwa kwa Amiri Muminina au Khalifa sallam au kiongozi wa Kiislamu, anachukua mali zile, baada ya kupitisha uamuzi wake anampa katika amtakaye na kiasi amtakacho, kwa sababu za Mwenyezi Mungu alizosema katika Qur'an. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi sallam alikuwa akimpa Muawiya ghanima nyingi, ngawira nyingi. Inasemekana kuna kipindi alimpa mi'atu ba'ir wa arba'una awqiya, wanyama 100 na pesa chungu zima 40.
Kwa nini alimpa vyote hivi? Kwa sababu alikuwa katika lile kundi la watu ambao almuallafat qulubuhum, wameslimu karibu, kwa hivyo wanapendezeshwa, wanapewa katika mali za Kiislamu ili nyoyo zao zipate nguvu, ili nyoyo zao zipate nini? Zipate nguvu. Wa fi'lan, na ni kweli walipata nguvu. Wa hasna islamahum, Uislamu wao kwa mzuri sana baada ya pale, baada ya kupata vile. Na Muawiya wakati alipotawala Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, alipotawala Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, Muawiya alitumwa katika jeshi kubwa kwenda katika kuukomboa mji wa Sham. Walikwenda huko Muawiya pamoja na ndugu Yazidi, na ndugu ya nani? Yazidi, walikwenda huko. Alipokufa Yazidi, Muawiya akatawalishwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akawa yeye ni kiongozi kule katika mji wa Dimashq. Na alipokuja Sayyidina Abubakar akamtawalisha, alipokuja Sayyidina Umar na vile vile akamwacha kuwa ni kiongozi katika miji ile. Alipokuja Sayyidina Uthman akamwacha kiongozi katika miji ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekaa katika kiti cha uongozi wa Waislamu muda mrefu, mwisho wa khilafa ya Abubakar radhiallahu anhu, khilafa nzima ya Umar radhiallahu anhu, khilafa ya Uthman vile vile, mpaka wakati wa uongozi wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu vile vile. Kwa hiyo kuwa kiongozi katika mji wa Dimashqi takriban 40 sinin fi khilafat Umar, miaka 4 katika uongozi wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Almuhimu ni kwamba mtu ambaye kwamba ameshika manaqib makubwa makubwa katika Uislamu. Na kwa nini huyu bwana alikuwa akipenda kuwa mkubwa akachaguliwa na akaangania hivyo? Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe anasema maziltu atma bil khilafa, sikuacha kutamani kuwa kiongozi, sikuacha mimi katika maisha yangu kutamani kuwa kiongozi. Maziltu atma bil khilafa mundu qala li Rasul sallam, tangu siku ambayo mtume aliponiambia in wallaita fa ahsin. Kuna siku mtume alikuwa naye mwanzo kabisa, mtume alipokuwa hai, akamwambia hivi, ikitokea umechaguliwa kwa kiongozi, jitahidi kufanya vizuri. Basi ile katika akili yake ikawa ni nini? Imekaa, imestack kwamba do, kumbe mimi naweza kuwa kiongozi, lakini wasia wa mtume ni kwamba nitapokuwa kiongozi nifanye nini? Nifanye vizuri. Tuko pamoja eh? Maneno haya ya mtume Mwenyezi Mungu ndio aliyomsukuma Muawiya kutaka kuwa kiongozi na kuongoza na kujitahidi kutunza ule wasia wa mtume juu yake, juu ya uongozi wake. Muawiya ana manaqiba kathira, yani fadhila zake nyingi katika Uislamu. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunamkubali ni sahaba, mtoto wa sahaba, ndugu wa sahaba. Tumeelewana? Tunamkubali kabisa bila shaka yote. Muawiya amepokea kwa Mtume Mwenyezi Mungu 100 hadithi wa 30 60 haditha, hadithi 163. Ittafaqa al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi hizi Bukhari na Muslim wamekubaliana minha ala arba'at ahadith, hadithi ngapi? 4 ndio Bukhari na Muslim. Wanfarada al-Bukhari arba'a, na vile Bukhari akapata peke yake hadithi 4 kwa Muawiya, wa Muslim bi 5, na Muslim akapata hadithi ngapi? 5. Hadithi ngapi? 5. Huyo ndio nani? Muawiya. Twende katika hadithi yetu sasa, ambayo inshallah Mwenyezi Mungu atatupa ulimi wa kuizungumza kwa kiasi ambacho tutaweza kuifundisha, kwa sababu ni hadithi kidogo ina uzito. Hadithi ya Muawiya radhiallahu anhu asema, kwanza hadithi hii katika takhriji yake, kwanza tuseme vizuri watu waelewe, haikuja hadithi hii kwa kujitegemea yenyewe kwamba ni hadithi sahihi, haipo katika Bukhari wala haipo katika Muslim, lakini kutokana na shawahidi nyingine, njia nyingine za hadithi nyingine, ndio inakuwa nini, inakuwa sahihi. Hata Sheikh Albani amesahihisha vile vile kwa sababu ya hadithi nyingine. Tumeelewana? Hadithi hii amepokea Imam Ahmad wa Abu Dawud Na kuna ziada kidogo tutakuja kuiona baadaye ya Imam Abu Daud. Yasemaje hadithi? Anasema siku moja Mtume Mwenyezi Mungu alisimama, qama fiha Rasul sallam, siku moja Mwenyezi Mungu alisimama mbele yetu, faqala, akasema, ala, tambueni, ala, tambueni, tambueni nini? Inna man kana qablakum, hii ni habari, hakika waliokuwa kabla yenu, min ahli alkitabi, katika watu waliokuwa nini, waliopewa kitabu, iftaraku, wamefarikiana, ala 72 milla, katika makundi 72. Makundi mangapi? 72. Maneno ya Mtume, man kana qablakum, waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu walikuwa ni wengi, lakini Mtume baada ya kutaja am kisha kama takhsis ya kwamba min ahli alkitabi, katika waliokuwa kitabu, kuainisha kwamba walikuwa kwa wengi kabla yenu, wengine hawakuwa kitabu. Hawao na wataja sasa hivi ni wale ambao wamekuwa nini, wamepewa kitabu. Sasa tuulizane, ni nani hao waliokuwa kitabu? Katika Qur'an na Sunna wakitajwa wanakusudiwa Mayahudi na Manasara. Mayahudi na nani? Na Manasara. Sasa mtu anaweza kauliza, kwani hakuna watu waliopewa kitabu cha Zaburi? Mbona wanatajwa waliopewa Injili na Taurati tu? Injili wamepewa watu wa Manasara wa Nabii Isa, na Taurati wamepewa nani? Watu wa Nabii Musa, Mayahudi. Sasa mbona waliopewa Zaburi hawakutajwa Nabii Daudi? Mtu anaweza kauliza, anaweza mtu hapo akauliza. Sawa. Aljawab, wallahu a'lam, fala yusammuna ahla alkitab lianna az-zabur fihi maw'idhun, fihi mawa'idhun faqat. Wao watu wa Zaburi hawajaitwa ahlul kitabi kwa sababu katika vitabu vyao kuna nini? Kuna mawaidha peke yake. Kuna nini? Mawaidha peke yake. Tumeelewana? Tofauti na Taurati na Injili. Na ushahidi mwingine katika Qur'ani yenyewe, Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-An'am aya 156, an taqulu innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, msije mkasema kwamba vitabu vimeteremshwa kwa mataifa mangapi? Mawili waliokuwa kabla yetu. Dalili kwamba kitabu kinachokusudiwa hapa ni vitabu vingapi? Viwili, At-Taurat wal-Injil. An taqulu innama unzila alkitabu ala taifataini min qablina, ay alyahud wan-nasara. Tuko pamoja? Haya, kwa hivyo hao ndo wale Mtume aliwataja hapa. Wamehitilafiana hao, wametofautiana makundi 72. Na nini maana ya milla kwanza? Milla anasema 72 milla. Milla maana yake nini? Milla ni ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika sheria ifuatwe. Ma sharaa Allahu liibadihi ala lisani nabii sallam, ni yale ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameweka sheria yafuate kwa kumtumia nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Liyatawasalu bihi lan najah, ili watu waweze kufanikiwa wafuate nyenendo hizo, njia hizo. Tumeelewana? Kisha baada ya hapo ndipo palipotoka nyanja pembeni pakapatikana mila nyingine ambayo sio mila zile, sio mila ile mila ya Uislamu, zikatoka mila nyingine baada ya hapo zikachomoza pembeni. Ndio maana akasema thumma tawassaa fiha ba'da dhalika fastamalat fil milal albatila, zikatoka mila ambazo nini? Mila za batil. Sawa.
Tunaendelea. Wa inna hadhihi al-umma, na hakika huu umati wangu, huu umati wangu. Sasa hapa kwanza tusimame. Umma maana yake nini? Umma maana yake nini katika hadithi ya Mtume? Anaposema wa inna hadhihi, aliposema wa inna hadhihi ummati, wa inna hadhihi al-umma, na huu umma, huu umma, umma huu umma, kwani maana yake nini? Umma ni kundi, na neno umma mara nyingi katika dini hukusudiwa makundi mawili ya umma au aina mbili. Aina ngapi? Mbili. Kuna umma unaitwa ummatu da'wa na kuna umma unaitwa ummatul ijaba. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tangu mtume ulimwenguni kaja, walokuja baada pale wote ni umma wake. Lakini umma huu umegawanyika makundi mangapi? Mawili. Kuna wale waliomkubali, waliofanya nini? Walimkubali alijaba, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Huo ndio ummatul ijaba. Na umma ule mwingine adawa ni umma wote ambao tuna mtume ni umma wake tangu kaletwa ule umma wote uliobakia ule, ikiwa ni mabudha, ikiwa sio waabudu moto, ikiwa majusi, wale wote kwa sababu wamekuja baada ya kudhihiri mtume, wale ni nani? Umma wake. Sijui mnanielewa? Sijui umma namna ngapi? Mbili. Ummatu dawa wa ummatul ijaba. Ummatu dawa ni ule mtume alioletwa kuja kuwaita katika dini. Kaja mtume Mwenyezi Mungu kuja kuwaita watu katika dini. Wale wote waliokuja baada ya mtume kudhihiri na kupewa utume, wale ni umma wake. It doesn't matter wamemkubali wamemkataa. Waliabudu ng'ombe, waliabudu masanamu, waliabudu misalaba, nani, madhali wamekuja wakati mtume kishadhihiri, huo ni umma wake mtume Mwenyezi Mungu. Lakini huo ni umma ambao anatakiwa auite. Na kuna ule umma ambao wao tayari wameshamuitikia, washamkubali Muhammadur Rasulullah, wanaujua wao. Huu ni umma al-ijaba unaokusudiwa, al-ijaba. Tumeelewana eh? Sasa katika hadithi hii, haya kwamba ni maneno yamekuja kutokana na hadithi nyingi, ufafanuzi huo, hatuna muda wa kutaja hadithi. Kwa nini ikawa mbili? Kwa nini sio tatu? Kuna kuja hadithi nyingi mpaka maimamu wakafahamu kwamba umma uko namna ngapi? Namna mbili. Haya, tumeshaona nini maana umma. Kwa hivyo umma wa inna hadhihi umma, umma huu sataftariqu, utafarikiana ala 73, makundi 73. Ehe, umma huu makundi mangapi? 73. Keep it in mind, makundi 73. Umma huu utafarikiana, lakini muadhamu alulama jullu ahlus sunna wal jamaa wanasema kwamba umma unaokusudiwa hapa ni huu ummatu da'wa, umma wote, kwamba ndio kutakuwa na makundi mangapi? Makundi 73. Kwa maana kwamba kuna kundi huko linaabudu moto, kuna makundi yanaabudu utupu yapo, kuna makundi wanaabudu panya, kuna makundi wanaabudu tembo, kuna makundi wanaabudu nani, ng'ombe, kuna makundi chungu zima. Mnanielewa eh? Ingawa wapo walisema kwamba hapa bwana nakusudiwa huu umma huu uliomkubali mtume. Wao wanasema kwamba huku kuna watu, huku kuna mashia, huku kuna masufi, huku kuna salafi, huku kuna siji ahlul athari, huku kuna ahlul hadithi, huku kuna huku katika wale waliomkubali. Lakini tafsiri hii kwa hakika haiko sawa. Tafsiri hiyo nini? Haiko sawa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tukichukua kwamba umma uliokusudiwa hapa ni umma al-ijaba, ni sisi ambao tumemkubali mtume Mwenyezi Mungu.
Sasa iko wapi ile kauli ya Mwenyezi Mungu alisema kwamba kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora?
Ukhrijat linnas.
Vipi umma bora watakwenda motoni makundi 70? Yani katika kila watu 74, 73 motoni, mmoja tu ndio atakwenda peponi. Sasa watu bora au walioangamia? Ngoja nitakupa mfano mmoja. Katika classroom, katika darasa, kukiwa kuna madarasa manne au matano, kuna darasa moja ndio linaambiwa hili ndio best darasa hili, mahodari sana, lakini darasa hili lina watu 73. Watoto wangapi? 70. Katika 73 wale wakafanya mtihani, mmoja tu ndo akapasi. Je, tutasema kwamba hii klasi ni best au ni worst? Jamani, hii ni darasa hapo, sio hutuba ya Ijumaa. Hutuba ya Ijumaa ndio ukisema huna sala. Hii ni darsa. Nasema hivi, alaysa kadhalika shekhana? Katika darasa lina watu 73, mtihani umekuja, national examination imekuja, wamefeli watu 72, mtoto mmoja ndio kapasi.
Tayeb.
Wewe kama mzee utampeleka mwanao darasa hili? Na sikusikia.
Hapana.
Kwa nini umpeleke? Sio darasa zuri. Kwa hiyo tukisema kwamba darasa hili sio zuri, Mungu anasema ndio darasa zuri, kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora. Sasa Mungu anakosea? Mungu hakosei, lakini fahamu zetu. Mnanifahamu eh? Ndio maana nikasema kwamba umma huu ni umma adawa, sio umma alijaba. Sio wale waliosema la ilaha illa Allah ukawachukua hao na ukapeleka huko kwamba hao kuna nani nani nani, kuna watu wa maulidi, kuna watu wa wali, kuna watu wa dhikiri, kuna bwana wewe swali ya mtume bwana. Wale watu wamesema la ilaha illa Allah, hao ni watu ambao mtume wa Mwenyezi Mungu kasema maneno mengi mema juu yao. Utawatiaje katika makundi 72 ya motoni? Mtume akasema innakum tatmauna 70 umma antum khaira, nyie mnatimiza nyumati 70, antum khairaha wa akrama ala Allah, nyinyi ndio bora na watukufu kwa Mwenyezi Mungu. Sio ndio bora, halafu watu 73 wafeli, 72 wafeli, mmoja basi ndio bora sie? Hapana, kiasi hiyo ni ghair maqul, it doesn't make sense, haingii akilini. Tunaelewana eh? Katika hadithi nyingine Mtume akasema ahlul janna 20 wa 100, watu wa peponi mfano wao ni kama watu 120, safu 120. 80 minha min hadhihi al-umma, Allahumma ij'alna ma'ahum. 80 katika 120 ni watu wa umma huu. 80 katika 120. 80 katika 120 maana yake ni kwamba 2/3, thuluthi mbili. Basi ndio sie tukaambiwa 73 watakwenda motoni. Shekhe, mbona unatuvuruga? Mnanielewa? Mnanielewa? Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema, anauliza masahaba, atardhauna an takunu rubu ahli janna, mtaridhika nyie muwe robo ya watu wa peponi? Masahaba akasema naam, robo ya watu wa peponi wengi hao, katika kila watu 125 wazima peponi tutaridhika. Mtume akasema tena, atardhauna an takunu thuluthu ahli janna, mtaridhika kuwa nyie thuluthi katika kila watu 133 peponi? Masahaba akasema taridhika. Mtume akasema atardhauna an takunu shatru ahli janna. Mwisho Mtume akasema inni, Mtume akasema walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa Mwenyezi Mungu aliyemiliki nafsi yangu, inni la arju an takunu, mimi natarajia nyie mtakuwa nisfu ahli aljanna, nusu ya watu wa peponi mtakuwa nyie. Warajauhu sallam muhaqqaqun, na Mtume katika hadithi akasema natarajia, basi Mtume Mungu huwa anampa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Tuko pamoja jamani? Nisema mwanzo hadithi hii tutaichambua vizuri kwa sababu ni hadithi kidogo ambayo ina mushkil ndani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia mpaka leo hii mtu akitaka kusilimu anaingia katika Uislamu.
Anaingia katika nini? Ambao anaujua yeye Uislamu wa swala tano. Hafiki akasema jamani, sasa kuna makundi 73, sijui niingie kundi lipi katika Uislamu. Mimi nitakuslimu lakini sijui niingie kundi lipi. Nasikia kuna makundi 73 huko. Mungu hakufanya hivyo, akafanya kuna kundi hili
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah. Jamaa, mnaelewa? Mpaka katika hadithi shafaa, hadithi maarufu siku ya Kiyama, mtume mitume wote wataposhindwa, watapoendewa, ataendwa Nabii Adam, tuombee. Watu washasimama mpaka miguu ishavimba, majasho yanatoka watu. Watakwenda kwa Nabii Adam, ya Adam anta abul bashar anta kadha, watamsifu Nabii Adam kwa sifa zake zote, wewe ndio baba yetu, wewe hivi wewe hivi, hebu tunaomba leo katuombee kwa Mwenyezi Mungu walau hukumu ipite, wajulikane wa peponi wapi na wa motoni wapi. Adam atakataa, siwezi mimi, nakosa nafsi yangu mwenyewe, najiogopea nimefanya. Watakwenda kwa Nabii Nuh, watakwenda kwa mitume tofauti kutokana na ushauri. Maana mtu akikataa anamwambia nendeni, idhhabu ila Nuh sheikhul anbiya, idhhabu ila kadha, idhhabu ila kadha, idhhabu, watasema hivi, idhhabu ila Musa, mpaka tufika pale sema idhhabu ila Muhammadin, nendeni kwa Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Tangu dunia imeanza mpaka mwisho, watu wote hapo wanakwenda kumwomba huyu mtu mmoja ambaye ni Muhammad. Unaelewa? Ndio mtume sasa pale atafanya nini? Anasema mwenyewe katika hadithi maarufu, fayuqalu ya Muhammad, mtume atambo ya Muhammad irfa ra'sak. Maana mtume anasema nitakwenda kwa Mwenyezi Mungu, nitakwenda, nitasogea mbele, nitasujudu, nitalia, nitalia, nitaomba dua ambayo mimi mwenyewe sijui sasa hivi. Mungu atanifundisha siku hiyo. Hiyo dua nitakapoomba Mwenyezi Mungu ataniambia ya Muhammad irfa ra'saka, Muhammad inua kichwa, inua kichwa chako, wa qul yusma, sema utasikilizwa, wasal tu'ta, omba utapewa, washfa'tu shafa, ombea utasamehewa, utapewa msamaha kwa kuombea. Fa aqulu, anasema mtume, nitasema ya Rabbi Mwenyezi Mungu, idhalli fi man qala la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu niombee mimi, niwaombee watu wanasema nini? La ilaha illa Allah, niombee watu hao watoke motoni. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu anasema wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu mimi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa kibriyai wa azamati la akhrijanna minha man qala la ilaha illa Allah. Tuseme na sisi la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwamba na watu wale wote wasema nini? La ilaha illa Allah. Hadithi ya Imam Bukhari. Sasa hao ndio wanatuambia watakuwa na motoni hao makundi 73. Narudia tena, mushmaqul. Tumeelewana eh? Ehe. Hatupingi kwa kuzungumza kwamba tumefurahi, tumekutana, tunaongea kwa hoja. Kwa hiyo Mtume maneno haya akasema ma qalaha litafriqi al-umma, litahdhiri, ili kutuhadharisha kufanya nini? Lakini sisi tukawa kama watoto wa Nabii Yaqub alipohadharisha akawaambia, msiende mkaja kunambia akalahu adhibu, msimkanambia kaliwa na nani? Na mbwa mwitu. Wakalinyaka neno lile, wakaja kulitumia lile lile, na sisi ndio tumelinyaka maneno hayo, tumekuja kutumia yale yale kwamba makundi mangapi? 73. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo haifai kuwakufurisha ahlul milla wa ahlul qibla. Msimkufurishe Muislamu aliyesema la ilaha illa, huku Mungu mwenyewe anasema nitawatoa. Wewe unamtoa katika Uislamu, wewe nani? Katika uslubu mbaya kabisa, katika njia mbaya kabisa, ni mtu kuwa na njia mpesi kusema motoni ile, wale motoni wale, hawana lolote wale. Wewe bwana wangu, wewe unajijua? Wewe unafanya nini? Unajijua?
Umma huu hauwezi kuwa na makundi 73 yote kana motoni. Nitatoa labda aya moja au mbili. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyie ndio umma bora. Itakuwaje timu iliyokuwa bora ndio ile motoni zaidi? Haiwezekani. Bali akasema tena wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna hii nimekufanya nyinyi kuwa ni umma wakati na kati, litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi muwe mashahidi kwa watu. Sasa nyinyi wenyewe ndio mwende motoni, mtawashuhudia watu saa ngapi? Ikishakuwa refa yeye mwenyewe ndio kazi ya kufanya faulu, hao wachezaji itakuwaje? Haki jaji kishakuwa yeye ndio mwizi, sasa huyu mwizi itakuwaje? Litakunu shuhada ala nas, Mwenyezi Mungu anasema. Bal namaliza katika mifano, imekuja hadithi sahihi, Mtume akasema kwamba mithlu ummati, mfano wa umma wangu ni mfano wa mvua. Mvua inapokuja kheri baraka, mwanzo wake na mwisho wake. Ndio umma huu, la yadri khaira, haijulikani zaidi kheri iko wapi, mwanzo au mwisho. Ndio umma huu, Mtume akasema hivyo. Umma huu umejaa kheri mwanzo na mwisho kama mvua. Kwani mvua ikija unaweza kujua wewe iliyootesha mimea ni ile ya mwanzo au ya pili au ya kati ya mwisho? Naye anaweza kujua? Hakuna anaweza kujua. Anajua tu mvua imeisha nini. Ndio mfano wa umma huu. Mnanielewa jamani? Umma huu ni umma bora, Mtume akasema kama mvua, haijulikani faida zake nyingi zimepatikana katika ile kunya kwanza, katikati au mwisho. Sisi ndio umma tuliokuwa bora. Kwa hiyo akili ya kuambiwa changanya na zako, umeelewa hadithi eh? Na zaidi ni kwamba kipande cha mwisho ndio kipande ambacho sio sahihi, ukisema kwamba yote motoni ila kundi moja. Hiyo sehemu hiyo kwa hakika sio sahihi. Ikuwaje tena? 72 fi nar, makundi 72 motoni, wa wahidatun fil janna, kundi moja tu ndo peponi. Wa hiya aljamaa, na hiyo ndo nani? Aljamaa, kundi la ahlu sunna wal jamaa, kwa hapa namna alivyosema aljamaa, ay almulazima lilkitabi wassunna walmuttaba a'malu almuhtadin, ni wale walioshikamana na nini? Na kitabu na sunna, na waliofuata nyenendo za walioongoka minas salaf as-salih, wema waliotangulia, walioshikamana nao, hao ndio ambao wataokoka. Sehemu ya pili, kama akasema rawahu Ahmad wa Abu Daud, wazada fi riwaya, katika riwaya nyingine imekuja ziada, wa innahu sayakhruju fi ummati aqwamun, hakika katika umati wangu watatoka watu ambao kwamba tatajara bihimul ahwa, tatajara bihim al ahwa kama yatajara alkalbu, watavutwa na matamanio katika biashara zao, wataifanya mambo kwa sababu ya nini? Matamanio ya hawa nafsi za wenyewe. Kama yatajara alkalabu bisahibihi, kama vile mbwa anapomfuata mwenziwe sahibu yake, la yabqa minhu irqun wala mafsilun illa dakhala, hayacha hata sehemu moja isipokuwa anaingia. Mfano huu wameelezea maulama, akasema qauluhu alkalabu bifathi alkafi wallami, alkalabu sio alkalbu, fathi alkafi, alkalabu au alkalaba. Kala al-Khattabi, anasema Imam al-Khattabi, huwa daun. Hapa panakusudiwa nini? Panakusudiwa ni maradhi, maradhi ambayo kwamba Yu'dhu lilinsani min idati alkalbi, yanampata mwanadamu kutokana na nini? Mate kutafunwa na mbwa. Sawa? Kala, na akasema wa alamati dhalika, na wa alamatu dhalika, na alama dalili ya maradhi haya fil kalbi, kwa mbwa. Sasa antahmarra ainahu, ni yule mbwa kuwa macho yake mekundu. Wala yaza, ukiona mbwa na macho yake mekundu, dalili ya kwanza kwamba huyu ana maradhi mabaya. Nafikiri kinaitwa kichaa cha mbwa. Kinaitwa nini? Kichaa cha mbwa. Dalili nyingine, wala yazalu yudkhilu dhanbuhu, na hataacha mbwa huyu kuingiza mkia wake baina rijlaihi, katikati ya miguu yake. Ule mkia anaufiata, kwa Kiswahili safi. Mkia anafanya nini? Anaufiata, anaongeza katika miguu yake. Mbwa huyu, dalili ya tatu, fa idha raa insanan saruhu, akimuona mwanadamu anamvamia na mtafuna. Tumeelewana nini maana yake huu maneno ya Mtume? Ni kwamba watu watafika pahala mtu anatekeleza matamanio nafsi yake, hajali chochote. Na ndo zama zetu hizi, la yubali amina alhalal am min alharam, hajali hii ni halali, hii ni haramu, hii ni yangu, hii si yangu, hii ya ndugu yangu, hii ya mama yangu, hajali. Huyu mke wangu, huyu mke wa jirani yangu, hajali. Huyu mwanangu, hajali. Yeye matamanio nafsi yake ndo, yani yeye nafsi yake inavyomsukuma ndo hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, huyu umepata kumwona mtu ambaye kwamba matamanio yake ndo Mungu wake, maanake kila anapoamrisha anafanya hivyo hivyo. Afa anta takunu alayhi wakili, unaweza wewe kuwa mwakilishi wa mtu kama huyu? Huwezi, kwa sababu atakuangusha. Yani yeye kama jogoo, ikiwa mmekaa tuseme msikitini, kabisa mmekaa, watu wamekaa msikitini, Msikitini, misikiti kidogo ya nje ya mji ambao kuna kuku wanatembea mitaani, wakapita makuu majike wanne watano pale wamekaa, pengine kuna shekhe, kuna mtu na mkwewe, kuna mtu naona wamekaa barazani msikitini, wame subhanallah subhanallah subhanallah, wanata tasbihi, labda baada ya asiri mpaka Isha pengine, au baada ya maghrib kama hivi, baina asiri na magharibi wamekaa. Akapita makoo mawili matatu, jogoo yale makoo kayaona. Nafsi yake jogoo ikimtuma kwamba oh, chakula kile, basi naam. Haangalii pale pana shekhe, lakini haangalii pale pana mkwe wangu, haangalii lakini kuna mwanangu. Hasemi kwamba lakini mbona yule kajifungua juzi tu, mbona yule mke wa fulani, mbona huyu ndio mamangu alionzaa. Jogoo haangalii hiyo, kwa sababu yeye Mungu wake ni nini? Matamanio yake, yani akili yake ni matamanio. Anamfukuza yule kuku jogoo, yule kuku, na yule kuku anaweza kaja mpaka pale katika miguu ya shekhe yule, akamkamata pale pale na pale pale akatekeleza haja yake, kamaliza, kaondoka pale, anakukurika, kafurahi kabisa, fanya jambo yake. Sasa huu ndio mfano wa sisi watu wa leo.
Waleo sawa sawa.
Wewe mpelekee mtu dili tu, mpelekee mtu ni dili.
Oh,
Najua maana dili
eh,
Mpaka ulikuja msemo una dili.
naam,
Ukimwambia mtu bana salamu alaykum, una dili? Si sumbue sumbue bana. Kama una deal tuongee, huna deal amba zako. Maneno yalikuja maneno.
yapo
Msiyemkantia mimi katika watu wanakatakata maneno, mimi sikati katika maneno katika. Tunazungumza yale mambo yalikuja, ilifika kipindi hicho kwamba mtu haongee na wewe mpaka uwe nani? Uwe na dini. Sasa ndio umma huu sasa hivi dini zimekuwa nyingi kiasi kwamba mtu hajali halali wala haramu wala ndio wala sio, madhali inamuingizia fabiha wa neema, anaingia moja kwa moja. Haya ni maneno Mtume kasema nini zamani. Na hii ni dalili vile vile kwamba hawa watu hawa ni Waislamu, kwa sababu makafiri hawaulizi kwamba makafiri kule kutokujali ni kawaida yao.
naam,
Innal ladhina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'am Hakika makafiri wanakula na kustarehe kama wanyama, kwao si jambo la ajabu. Ajabu wewe Muislamu mzima kula riba ndo ajabu. Muislamu mzima kukaa na mwanamke ambaye hukumuoa ni ajabu. Muislamu mzima kula mali ya yatima ni ajabu. Muislamu mzima kufanya mambo ambayo Mungu kayaharamisha waziwazi ni ajabu. Ndio Mtume kayataja hapa.
طيب.
Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo mashallah, hadithi tumeipa haki yake.
مرحبا.
Kama kuna masuala naomba yaje baada ya darsa. Na nasema tena hadithi hii ni nzito, nimejaribu kiasi ambacho kwa sababu nimekuwa nimeangalia hoja za wale wanaosema kwamba hawa ni alfarqu min firaq, ni katika sisi bwana, ni katika nini sisi, na kila mmoja akajitoa yeye kwamba sisi ndo kundi lile bora. Maana katika mapokezi mengine Mtume aliulizwa, sasa hilo kundi bora ni lipi? Akasema ni lile ambalo kwamba mimi mfano wao ni kama mimi na nyinyi masahaba zangu. Sasa wewe ukiwatoa wenzio alafu ukijitia katika kundi hilo, tukuulize wewe ndio unafanana na masahaba? Ukishakutoa sisi sote kwamba hatumo, ukajitia wewe peke yako, wenzio wote ukasema kwamba yule hizbi, kuna kundi la mahizbi, kuna makhurafi, kuna nini watana masufi, sijui kuna manani, wote ukawatoa, ukabakia wewe tu, kwa sababu wewe ndio umejiona wewe una mfano na masahaba. Hebu tueleze mfano wako upi na masahaba wewe? Ulikwenda kuhiji kwa ngamia na farasi? Si ulipanda ndege wewe? Ulikuja msikitini hapa ukaswali katika mawe, si ngoja katika mazulia hapa? Ulikwenda katika msikiti ambao kwamba una joto kama kitu gani? Si umekuja katika misikiti yetu hii hapa ina masi na ina mataa na imepambwa. Msikiti wa Mtume ulipambwa? Dalili ziko nyingi. Almuhim, fala tuzakku anfusakum, msijimwambafai nafsi zenu, msijitukuze nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu pekee ndio mwenye kujua nani mcha Mungu. Muislamu aliofahamu dini yake anatakiwa kila mara, kila anayemuona asema kwamba yule bwana ni bora katika mimi, wallahi alazim, ni bora katika Uislamu kuliko mimi. Kwa nini? Anasema yule bwana kama ni mtu mzima, anasema unamuona yule bwana tangu kazaliwa, mimi sikuzaliwa anasali, mimi hata sikuzaliwa yeye anaanza kusali, kanzidi kwa sala yule bwana, kaanza kufunga mimi tangu mdogo, kanzidi kwa saumu, yule mtu bora kuliko mimi, katoka mvi katika Uislamu. Mtu mzima akimwona mdogo asema kwamba yule bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeanza kuasi Mungu hata hajazaliwa, mimi mbaya kuliko yeye, yule hana makosa. Akimwona mlemavu asema kwamba yule bora kwa Mungu, ana udhuru, mimi nina miguu miwili, alfajiri swali, mimi nina kitu kadha. Kila anayemuona amuone kwamba ni bora kuliko yeye. Huu ndio mtu alifahamu nini? Alifahamu Uislamu. Na kila mara amuombee, na akihisi kwamba mtu fulani, kama tunavyosema hakuna mkamilifu, ukihisi kwamba fulani kakosea, basi kaa pembeni muombee dua, ndio unavyotakiwa. Kaa pembeni muombee dua, utapata thawabu wewe na yeye vile vile, aweza kwa sababu ya kuongoka kwake, wewe ndio kwa sababu yake. Si mnanielewa sijui? Na kama unamuweza mtu yule mwite. Mwite. Katika Uislamu hakuna pahala pa kusengenyana. Mwite mtu yule, fulani njoo. Vipi bwana? Pembeni, sio mbele za watu. Mbele za watu utakuwa unamwaibisha. Pembeni, bwana wewe, mimi nimeona unaswali lakini kuna kitu kadha kadha kadha, hapa vipi? Ile atakwambia hapa mimi nimeona hivi na basi sivyo hivyo, mtaelewa vizuri sana. Atakuelewa na wewe utafanya nini? Utamuelewa. Na kama anakosea kweli ukamrekebisha, unaonaje wewe utakuwa sababu ya kusimama kwake katika sala ya Mwenyezi Mungu miaka atakayoishi kwa usawa kwa sababu yako wewe? Unaonaje? Kuliko kwenda kukaa na kuanza kusukuma maneno, yule usimuone vile, kwa mimi nachote yule, mimi nakwambia yule, mimi Kuna jamaa mmoja kanambia, ah, wewe bwana, wewe ndo CID. Wewe ndo CID. Wewe ndo nani wale malaika wanaoandika mema na mabaya? Halafu huwezi kujua bana, maisha ndo haya haya. Ikiwa Mtume Mwenyezi Mungu anasema wama adri ma yufalu bi wala bikum, mimi sijui nitafanya nini siku ya kiyama wala nyinyi mimi sijui. Mtume anasema. Sasa wewe unajihakikishia kwamba mimi ndio shaongoka, yule kapotea. Unajihakikishia vipi? Na Mtume kasema kuwa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa fayamli ma ahli an-nar fadkhula. Mtume kasema, hadithi sahihi. Aweza mtu akafanya matendo ya watu wa peponi hapa, akasoma Qur'ani mchana kutwa, akafunga, akafanya mambo mengi, mpaka watu wote kusema kwamba jamaa si mchezo tu wa sunna, hatari bwana jamaa, hodari. Watu wote wakakubali hivyo. Kumbe mtu kama huyu dakika za mwisho anakuja kukufuru Mungu na anakwenda motoni.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hakuna nafasi ya kunyoshia na vidole, mbona yule, kwa nini yule? Hapana. Makundi 73 tumeambiwa tahdhiran, tujihadhari nayo tusije tukatumbukia. Tufanye nini? Tushikamane na mwendo wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wa mtume na mwendo wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wallahu a'lam wal afwa minkum. Kama kuna maswala inshallah baada ya adhana.